Watu wawili wamefariki dunia katika ajali ya basi la kampuni ya Soma lenye namba za usajili T422 DMQ kugonga pikipiki yenye nambari za usajili MC 730 CLS mnamo Februari 24 ya mwaka huu 2025 majira ya saa 2 usiku katika eneo la Mpomvu, kata ya Mtakuja, wilaya ya Geita. Akithibitisha kutokea kwa vifo hivyo, kamanda wa polisi mkoani Geita SACP Safia Jongo amesema chanzo cha ajali hiyo ni uzembe wa dereva kutoajali watumiaji wengine wa barabara, huku akithibitisha kukamatwa kwa dereva wa basi hilo. Aidha, kamanda Jongo amewataja waliofariki katika ajali hiyo ni pamoja na dereva wa pikipiki ambaye mpaka sasa hajatambulika pamoja na abiria wake mmoja ambaye pia hajatambulika, huku abiria aliyejeruhiwa kwa kukatika miguu amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Geita akiendelea na matibabu. Mimi ni Tumika Daba na hizi ni ripoti zaidi kutokea Geita.
Tuna ajali ya basi ambayo imesababisha vifo vya watu wawili. Jeshi la polisi linathibitisha kutokea kwa ajali jana tarehe 24 mwezi wa pili 2025 saa 2 usiku katika eneo la Mpomvu, kata ya Mtakuja, wilaya ya Geita, ambapo basi aina ya Tata lenye namba za usajili T422 DMQ mali ya kampuni ya Soma iliyokuwa ikitokea Geita mjini kwenda Katoro ikiendeshwa na dereva aitwaye Hakimu Changa mwenye umri wa miaka 39 Mnyakyusa iligonga pikipiki aina ya Sun LG yenye namba za usajili MC 730 CLS na kusababisha vifo vya watu wawili na majeruhi mmoja na uharibifu wa mali. Na waliofariki katika ajali hiyo ni dereva wa pikipiki tajwa ambaye mpaka sasa hajatambulika pamoja na abiria wake mmoja ambaye naye mpaka sasa hajatambulika na abiria ambaye amepata majeraha ya kuvunjika miguu yote miwili amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Geita akiendelea na matibabu. Imebainika chanzo cha ajali hii ni uzembe wa dereva kutowajali watumiaji wengine wa barabara. Dereva huyo amekamatwa na uchunguzi ukikamilishwa atafikishwa mahakamani.